Kwoguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa mwĩ narĩo na mũgetĩkĩra gũtũthikĩrĩria na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria ona kũrutana na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthomi ũcio tuma nake hau mbere, o ũcio ũgũtũrutaga ũhoro ũcio wa mũthenya wa Thabatũ na maathani 10. Nĩambĩrĩire na maathani 10 o marĩa andũ matũraga na mbara namo mũno, makauga atĩ rĩrĩa mũhonokia okire atĩ maathani 10 nĩ mathirire. Hivyo ndivyo watu husema eti amri 10 ziliisha wakati Mwokozi alikuja katika hii dunia. Hiyo tu ni dhana ya watu, lakini sio ukweli hata kidogo, sababu tumesomewa vitabu vingi na huyo ndugu, na hayo maandiko yakadhihirisha kweli ya kwamba amri 10 bado ziko na zitaendelea kuwa mpaka mwisho wa dunia hii, sababu yatadumu mara tu wanadamu watakuwa katika huu ulimwengu. Kwoguo nginya rĩrĩa thĩ ĩno igathira na igũrũ rĩgathira, watho kana maathani 10 magũtũra o kuo. Nĩtuona ũhoro ũcio na njĩra nene mũno na twarutwo na njĩra ndikĩru wega mũno. Kwoguo mũndũ wothe ũgũthikĩrĩirie nĩ ohĩga mũno makĩria, nĩ tondũ rĩu hatirĩ nganja atĩ maathani 10 mekuo, na atĩtĩrithia mũno ũhoro wa rĩathani rĩa Thabatũ, tondũ rĩu nĩrĩo rĩtũraga mbara nene mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na rĩathani rĩu rĩa kana nĩrĩo tũkuona atĩ nĩrĩkoragwo rĩna ũritũ mũno thĩinĩ wa maathani macio mangĩ ma Ithe witũ, nĩ tondũ rĩathani rĩu tũngĩcokera ibuku rĩu tũgũthomete, mũthomi ũrĩa ũngĩthomera tafadhali, thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Thama 20 mweri ũcio wa 8 tũthiĩ nginya 11, nĩgetha tũigue ũhoro ũcio, na nĩgetha na niĩ thiĩ na mbere o hau atigĩra, tũthiĩ na mbere nĩgetha tũmenye rĩrĩ, Thabatũ rĩ yagarũrirwo atĩa kuma mũthenya wa Thabatũ wa Jumamosi nginya mũthenya wa Sunday, ũrĩa tũkuona wega mũno makĩria, na nĩ twerwo atĩ nĩguo mũthenya wa mbere wa kiumia. Thabatũ yahotire atĩa kuma mũthenya wa mũgwanja ĩgĩtwarwo nĩ andũ mũthenya wa mbere kana wa kwambĩrĩria kiumia? Thomera.
Thama 20 mwari wa 8. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage.
Haya, nĩ wega mũno. Thĩinĩ wa maathani 10 macio twarutwo na njĩra njega mũno makĩria, gũtirĩ rĩathani rĩngĩ twaigua tũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ ririkanaga rĩathani rĩa mbere, tũtinerwo ririkanaga rĩathani rĩa kerĩ, tũtinerwo ririkanaga rĩathani rĩa gatatũ, twerwo ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage, tũtinerwo tũririkanage maathani atĩ ririkanaga, kiugo kĩu gĩtinahũthĩka rĩathani-inĩ rĩngĩ ona rĩmwe. No rĩathani rĩa Thabatũ, maandĩko nĩ matwĩra atĩ ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Thiĩ na mbere.
Rutaga wĩra mĩthenya 6.
Rutaga wĩra mĩthenya 6.
Ũgeka maũndũ maku mothe.
Ũgeka maũndũ maku mothe.
No mũthenya wa mũgwanja.
No mũthenya wa mũgwanja rĩ,
nĩ Thabatũ ya Yahweh waku.
Nĩ Thabatũ ya Yahweh waku.
Mũthenya ũcio.
Haya, mũthenya ũcio.
Ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ.
Ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ.
We mwene.
We mwene.
Kana mũrũguo.
Kana mũrũguo.
Kana mwarĩguo.
Kana mwarĩguo.
Kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme.
Kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme.
Kana ya mũndũ wa nja.
Ona kana ya mũndũ wa nja.
Kana ũhiũ waku.
Ona ũhiũ waku.
Kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ.
Ona kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ.
Nĩgũkorwo Yahweh ombire igũrũ na thĩ.
Nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ Ithe witũ Yahweh ombire igũrũ na thĩ.
Na iria rĩrĩa rĩnene.
Na iria rĩrĩa inene.
Ona indo ciothe iria irĩ kuo.
Ona indo ciothe iria irĩ kuo.
Mĩthenya 6.
Mĩthenya 6.
Akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja.
Akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja.
Nĩ ũndũ ũcio.
Nĩ ũndũ ũcio.
Yahweh akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra.
Yahweh Akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ na akĩwamũra.
Ĩĩ.
Mũthomi ũcio uma hau mbere nĩaria na ũrikĩru mũno atĩ no ũhote Kwamũra mũthenya no ndũngĩũrathima. Ũrĩa ũngĩrathima mũthenya no Ithe witũ. Koguo mũndũ no amũre mũthenya o ũrĩa angĩenda, no amũre Jumatatu uge rĩu ũcio nĩguo waku wa kũhurũka. Unaweza chagua siku yoyote ati hiyo ndio utakuwa unapumzika, lakini hauwezi kubariki hiyo siku, haiwezekani. Kwa hivyo mambo mengine wa binadamu wanafanya ni yale ambayo ni ya kufikiria tu, lakini sio yale ambayo Muumba wetu ametuambia ama aliamuru. Kwa hivyo siku ya Sabato hiyo ni Yahweh aliiweka na akaibariki. Kwa hivyo mwanadamu anaweza weka kando siku yoyote ile, lakini hawezi akaibariki. Kwa hivyo siku ile mwanadamu anaweza amua hiyo ndio atakuwa anapumzika, hiyo haitakuwa ni siku ya baraka, sababu Yahweh hajaibariki. Kwa hivyo ni lazima tufuate maandiko ndio tuweze kufanya mapenzi ya Muumba wetu Yahweh. Kwa hivyo nisiingie sana kwa hiyo topic, sababu imefundishwa na tukaishika vizuri sana. Kwa hivyo venye nataka tujue ni kwamba sasa kuna hiyo Sabato na kuna siku ya Jumapili na kuna siku ya Ijumaa, ambayo hizo ni siku ambazo watu hupumzika ama huwa wameziweka za mapumziko. Sabato sababu ndio imeongewa katika maandiko, iliwezaje sasa ikawa Sabato haishikwi sana na watu wengi? Watu wengi wanashika siku ya Jumapili ama Sunday. Hilo ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana, sababu hiyo ni kazi ya mwanadamu. Na kama tutakavyoangalia katika picha ambazo tuko nazo hapa katika hii nyumba, lakini wale ambao hawako karibu samani, sababu hamtaweza kutazama, nitaguzia tu kwa kifupi juu juu, sababu nao muda sio mrefu sana wa kufundisha kwa undani. Lakini kwa wenye ambao wako katika hii kikao, kuna picha ambazo ziko hapa mbele yetu. Hizi picha sio za sanamu imewekwa hapo ndio tuweze kuwa tunaiabudu. Hapana. Hii ni nini? Kwanza tujue kutoka kwa maandiko. Tutasoma kitabu cha Danieli. Danieli ni 2 mstari wa 29. Tuangalie tuone Danieli
Danieli 2.
Mstari wa 29, ndio tujue hii ni nini. Ni picha, ni sanamu, ni nini ama ni nini? Maana yake ni nini hii picha?
Soma na Kikuyu na Kiswahili.
Tunaweza soma kwa lugha zote, hata kusoma kwa Kiswahili nitatafsiri, kwa Kikuyu pia nitatafsiri.
29.
9.
Ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩ ũrĩrĩ nĩ ma gwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ.
Okay, sasa hata ukificha hapo. Sasa huyo ni nani? Ni Danieli anaambia mfalme. Anamwambia sasa wewe yale mambo ambayo yalikupata ukiwa kwa usingizi ni haya. Eti ni yale mambo ambayo yatakuja kutimia baadaye. Kwa hivyo hizi picha ambazo ziko hapa ni za kutabiri ama ni utabiri ama ni unabii wa yale mambo ambayo yatakuja kutimia baadaye. Kwa hivyo tukienda kwa kifupi katika hii picha, tunaona hapa kuna sanamu ya mwanadamu. Sanamu hii ni ya mwanadamu. Iko na kichwa, iko na kifua na mikono. Iko na sehemu ya chini ya nini ya tumbo na tuko na sehemu ya miguu. Tukianzia pale juu, hii kichwa ni ufalme wa Kibabeli ambao ulikuwa unaongozwa na Nebukadnezaro. Hivyo ndivyo yule mfalme alionyeshwa wakati alikuwa katika ndoto. Hiyo ndio tafsiri ambayo Danieli alitoa katika kitabu cha Danieli ni 7. Danieli ni 7 Tuanzie mstari wa ngapi? Wa 7.
Danieli 7 mstari wa 7. Baadaye nikaona katika jozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne
Ndio. Ndio. Na tazama haya nyamũ ya kana mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, ndio,
mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
ndio, Makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande, na kuyanyang'anya mabaki na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Ndio, Na kukanyanga mabaki kwa miguu yake.
Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Kwa hivyo
Naye alikuwa na pembe 10.
Naye alikuwa na pembe 10. Kwa hivyo hili ni fundisho, sio picha tu ambazo zimewekwa hapa. Nimeruka sababu ninataka kuongea kuhusu huyu mnyama na Sabato. Sababu hiyo ndiyo mada ambayo tuko nayo kwa wakati huu. Kwa hivyo nikirudi tu kidogo kwa hii sanamu iko hapa, nilikuwa nimegusia nikasema Babiloni ulikuwa ni ufalme wa Nebukadnezaro. Alafu kuna ufalme mwingine wa pili, huu ndio ulikuwa wa kwanza. Ufalme wa pili ulikuwa wa Medians and Persian, wa Medo na Persia. Watatu ulikuwa ni wa Greeks. Ufalme wa nne ni wa Kirumi. Na huu ufalme ndio huu sasa tumeongea juu yake. Kwa hivyo katika hii dunia ama katika huu ulimwengu kuna falme nne ambazo zimeweza kutawala, na sasa kwa wakati huu tuko katika ufalme wa nne, na ndiye huu wa Kirumi. Kwa hivyo ufalme huu kuna vile maandiko yamenena juu ya huu ufalme. Kitabu ni hicho tu cha Danieli hiyo 7, tuanzie mstari wa ni 17.
17.
Ndio.
Ikasema, wanyama hao wakubwa
Haya, wanyama hao wakubwa, nyamũ icio nene
wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Atĩ nyamũ icio inya wona rĩ nĩ athamaki arĩa ana arĩa makoimĩrĩra gũkũ thĩ.
Lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele.
Haya. No andũ arĩa amũre ake atĩ nĩ makamũkĩra ũthamaki ũyũ na matũre mathamakaga tene na tene. Tuendelee.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne.
Haya, kwa hivyo Danieli akasema ningetaka kujua habari ya hii mnyama ya nne. Hii ni nini? Kwani ako hivi? Sababu kabla uendelee hapo, huyu ufalme wa nne ndio tunaona akona sura zingine ni chui, kwingine ni dubu, amechanganya na simba, amechanganyika na zingine. Kwa hivyo huu ufalme wa nne umechukua huu ufalme wa kwanza ambao ni wa Nebukadnezaro. Wa pili ni wa Medians and Persians, ndio dubu. Wa tatu ni wa Grecia, ndio wa chui. Wa mfalme wa nne ndio wa Kirumi. Kwa hivyo huu ufalme huu wa nne uko na all characteristics of the other three kingdoms. Kwa hivyo uko na characteristics, sijui nitaziita nini kwa Kiswahili?
Sifa.
Sifa zote za wafalme hizi tatu, huu ufalme wa nne uko nazo zote. Na huu ufalme ndio wa Kirumi, ambao ufalme huu ndio unatawala wakati huu ambao tunaishi. Kwa hivyo endelea. Kwa hivyo tumesikia angetaka kujua zaidi habari ya huu ufalme wa nne.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenzie wote, mwenye kutisha sana,
Ndio. Ndio. Mwenye kutisha sana huyu,
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma
Ũrĩa magego make marĩ ma kĩgera
na makucha yake ya shaba,
na ndwara ciake ciarĩ ciake cia rĩũmba,
na aliyekula na kuvunja vipande vipande
na nĩ ahehenjanaga
na kwa miguu yake.
Na magũrũ make.
Na habari za zile pembe 10
Na ũhoro wa hĩa ici 10
zilizokuwa kichwani mwake, ile pembe nyingine iliyozuka
ciarĩ mũtwe-inĩ wake, Rũhĩa rũrũ rũngĩ rwacokire rũkĩmera, ndio hii gaka rũhĩa rũrũ.
Ambaye mbele yake zilianguka pembe tatu.
Haya, ũguo rũrũ rwamera ilipo zuka tatu zikang'oka zikaanguka.
Yaani pembe ile yenye macho
Pembe yenye macho ndiyo hii na mdomo
na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Ndio. Haya, kwa hivyo tumesikia kwamba kwanza hii pembe ilikuwa na nini?
Ilikuwa na macho,
Mdomo. Pole. Tuanze na macho. Ilikuwa na macho,
kuna mdomo,
mdomo, alafu
na ilikuwa inanena makuu.
ilikuwa, kwa hivyo huu mdomo ulikuwa unanena makuu. Ilikuwa na nini? Na macho. Lakini tukiangalia hiyo pembe iko na masikio? Haina masikio. Kwa hivyo ni kichwa ambacho kilikuwa na macho na mdomo, lakini hapa tungeweka masikio, eh? Lakini masikio haikuwa na masikio, sababu huyu ni mfalme ambaye ako na macho anaona, ako na kinywa anaongea, lakini hana masikio ya kufanya nini?
Haina.
Ya kusikia. Kwa hivyo tuendelee.
Nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda.
Kwoguo rũhĩa rũrũ atĩ nĩ rwarutĩire andũ arĩa aamũre mbara, ilifanya vita na wateule na ikawashinda. Na huu ni wakati ambao ilikuwa ya persecution of the saints, yani wale wateule walikuwa waliuliwa. Sababu hii pembe ilifanya kazi mbaya sana ya kujaribu kuangamiza kusanyiko ama waamini ambao wanaamini, walikuwa wanaamini katika hii imani ambao tuko kwa wakati huu. Tuendelee.
Hata akaja mzee usiku, huyo usiku, na watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu na majira ya kawadia watakatifu wa umiliki ufalme.
Ndio. Ndio. Tuendelee.
Akanena hivi,
Akauga atia?
huyo mnyama wa nne
Haya, nyamũ ĩyo ya kana, huyu mnyama wa nne
atakuwa ni ufalme wa nne
ũgakorwo nĩ ũthamaki wa kana ũyũ gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno,
juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote,
ũrĩa ũgakorwo atĩ thengia mothamaki maya mangĩ mothe,
nao utakula dunia yote
na nĩ ũkarĩa dunia yothe, utaangamiza dunia yote huu,
na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
na kukanyanga dunia na kuiharibu na
Kuikanyanga vipande vipande.
vipande vipande.
Na habari za zile pembe 10
Habari za hizi pembe 10
katika ufalme huo
thĩinĩ wa ũthamaki ũcio
wataondoka wafalme 10,
nĩ gũkoimĩrĩra athamaki 10,
na mwingine ataondoka baada ya hao,
na o rĩngĩ nĩ akoimĩra thengia ya acio,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
agakorwo ekũranĩte na acio angĩ marĩ hau mbere.
naye atawashusha wafalme watatu.
Haya, nake nĩ akagũithia athamaki athatũ.
Haya, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Haya, hapo ndipo kiko sasa. Huyu atanena sababu ako na mdomo, si ndio? Ako na macho na ako na mdomo, lakini masikio hana.
Hana.
Atanena, rudia hiyo nini hiyo, haya.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Atanena maneno kinyume. Kinyume, nimeenda mbali sana. Kinyume na
kinyume na aliye juu
na aliye juu.
juu.
Kwa hivyo ataongea kinyume cha Muumba wetu Yahweh. Endelea.
Naye atawadhoofisha
Nao atawadhoofisha na nĩagekate
Nyakanyarira
nĩakamanyarira kunyarira kudhoofisha
watakatifu wake aliye juu.
wateule wa aliye juu.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Na nĩakageria kũgarũra ciathĩ ona mawatho.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati,
Haya, na maneano moko-inĩ make
kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Kwa hivyo huyu mnyama tumesikia ya kwamba ataongea kinyume cha aliye juu. Kwa hivyo ni kinyume cha maagizo ya Yahweh.
Ya
Tulikuwa tunafundishwa mambo ya Sabato. Sasa mada ilikuwa Sabato ilibadilika aje, ama ni nani alibadili Sabato? Ikawa sasa wale ambao ndio wachache ndio wanapumzika Sabato, lakini wale wengi wanapumzika siku gani?
Ya Jumapili.
Ya Jumapili. Sababu ni ya huyu mnyama huyu wa nne, huu ufalme wa nne, na ile pembe ambayo ni mfalme ambaye ako na macho lakini hana masikio. Na tungetaka tumjue, ndio tukiendelea tujue huyo ndiye nani. Tutasoma kitabu cha ni thimo ni ibuku rĩa kĩa rĩa
Ndimo.
Kia mundu muciare mundu muka angĩtuĩka ni kitabu, hebu niangalie hicho kitabu, mundu muciare mundu muka ri angĩtuĩka mũtheru atĩa harĩ ithe witũ. Hicho kitabu ni Ayubu, Ayubu sijui ni ile mstari wa 17, tuangalie tuone, ndiye tujue tunaongea juu ya nani. Tuangalie hicho kitabu, nisaidie.
4:17.
Ine Ayubu 4 mstari wa 17.
Nasema, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Yahweh?
Ndio. Je,
Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake?
Haya, kwa hivyo mtu ataweza kuwa safi kuliko muumba wake.
Muumba wake.
Ya Kikuyu inasema nini? Haya, 15 mstari wa ngapi? 14, tusome.
14 inasema, je, mwanadamu ni kitu gani hata akawa safi?
Ndio.
Huyo aliyezaliwa na mwanamke hata awe na haki?
Aha. Kwa hivyo maandiko sasa yanatufunulia kiasi sababu. Kwa hivyo tunaona hii pembe ni
Mwanadamu.
mwanadamu ambaye anajifanya yeye ni msafi hata pengine kuliko aliyemuumba.
Muumba.
Kwa hivyo kitabu tusome kingine cha Mathayo 23 mstari wa 9.
Mathayo ni 23, sura yake ni aya yake ni ya 9.
Kwa hivyo mtu hawezi kuwa mteule ama mtakatifu kama amezaliwa na mwanamke. Hivyo ndivyo hayo maandiko yanataka kutuambia. Hawezi kuwa mtakatifu mbele ya yule ambaye alifanya nini?
Alimuumba.
Aliyemuumba. Haya, tuende kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 9.
Haya. Mstari ya 9 ikasema, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba maandiko yamesema tusimuite mtu yeyote baba hapa ulimwenguni.
Duniani.
Kwa hivyo tukishikanisha hivyo vitabu viwili tunaona ya kwamba kuna mtu anajiita baba na anajiita modeli ama mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hivyo kuna yule ambaye anajifanya yeye ni mtakatifu na ni mwanadamu ambaye ameumbwa, lakini anataka kufanya kuwa yeye ni mtakatifu wa hii dunia.
Dunia.
Kwa hivyo tukiongea juu ya hii pembe ambayo iko na macho na haina masikio, tunaongea juu ya nani? Huyu mwenye anajifanya kuwa yeye ni mtakatifu na ni baba wa ulimwengu.
Baba mtakatifu wa ulimwengu.
Haya, tusonge. Kwa hivyo tukiongea juu ya huyo ufalme nini wa nne, uko na mfalme ambaye anaendelea kuongoza hata kwa wakati huu. Kwa hivyo tukirudi katika ile nini mada ya Sabato ilibadilishwaje, tusome hicho kitabu tulikuwa tumesoma ya Danieli 7 mstari wa 25.
Danieli ni 7.
Danieli 7 mũhari wa 25, nigetha tuigue nũ wagarũrire Thabatũ.
25 ikasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Na nĩakaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
na ahinyĩrĩrie arĩa matĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ mũno,
naye ataazimu kuzibadili majira na sheria,
na agerie kũgarũra ciathĩ ona mawatho,
nao watatiwa mikononi mwake
na nao nĩmakaheanwo moko-inĩ make
kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Na nĩ makaheanwo moko-inĩ make ihinda rĩmwe na mahinda merĩ na nuthu ya ihinda. Kwoguo kuna mambo mawili ambayo tumesikia katika hilo fungu ya kwamba kwanza atajaribu kufanya nini? Jambo la kwanza tumesikia
Atajaribu kubadili
haya, kubadili nini?
Majira
Majira
na sheria.
Na sheria. Sorry. Oh, nimeenda mbali sana. Okay. Majira
Na sheria.
Na sheria. Majira na sheria. Majira ni nini? Majira ni nyakati. Times. Sheria ni nini?
Watho.
Watho. Sheria ni watho ama nini?
Amri.
Amri. Atazibadili. Kwa hivyo unaona ya kwamba huyu akijaribu kubadili majira na sheria, for example, tuangalie hapa. Na alifanya hii ni saa 9, 10, 11,
1,
1, 2, 4, 5, 7, 8.
8.
Hiyo ni saa iko hivyo, na tuko nazo kwa mikono mama ali pengine. Kwa hivyo hii saa ikibadilishwa, hata ile ambayo tuko nayo saa hii, wacha tu ufunge tu macho uisukume mbele ama nyuma, yale masaa ambayo itakuwa inaonesha itakuwa ni ile ya halali ama ni ile tu umefanya guesswork, umesukuma mbele ama nyuma, si hapo mmepotezana. Kwa hivyo ule muda ambao ni wa kweli utapotea. Na hivyo ndivyo huyu alifanya, alibadilisha majira na sheria.
Sheria.
Ũguo mũndũ angĩgarũrĩrwo mathaa, rĩu mathaa magarũrwo, ona rĩrĩa tũcetaga thaa, kuna si tuna set nini saa ndio ya kuamsha saa 9 ama saa 8 ama saa ngapi. Ukikosea uweke, pengine unataka kuamka saa 9, uiweke tuseme 7, haitalia wakati ule ulifanya nini, ulikuwa unatarajia. Itaring yule wakati ambao umefanya nini, Umeiset.
Mekwa.
Kwa hivyo utakuwa umeruhusu nini, focus ya your target, si ni sawa sawa? Kwa hivyo alibadili masaa ama majira. Sasa ikawa badala ya saa 12 inakuwa ni saa 6. Ni kweli? Ingine nisaidie. Nimeona sasa umekamata kabisa. Ni mathaa mangĩ marĩkũ ũngĩririkana macenjirio? Thaa ĩmwe ĩkoragwo thaa cigana? Saa 1 ilikuwa ni 7 o'clock. Ni kweli hapo ni umejaribu. Kwa hivyo akabadili, badala tukisema saa 6, badala ikuwe ni 6, ni saa 6 ati ni 12. 12 ndio 6. Saa 7 ni 1 badala ya Hii 7.
7.
Haya, saa 9 inakuwa ina point 3. Sasa unaona ni kugeuza mambo upside down.
Kwa hivyo hapo focus inafanya nini?
Napotea.
Inapotea. Ukija kwa amri, amri ikibadilisha tu moja, useme ya kwanza usiwe na waweza wengine ila Yahweh. Ya pili usifanye nini?
Usitengeneze sanamu.
Usitengeneze sanamu. Hii ya pili tukuje ya tatu, ya nne. Hii ya pili iwekwe hapa. Sasa uanzie ukisema hii unasema gani? Hii. Si utaenda kama umekosea hizo zingine zote mpaka mwisho. Kwa hivyo huyu hivyo ndivyo alifanya. Yes?
Kwa masaa. Ukichukua masaa tatu
Ndio.
za ukweli, tuondoe na zile za uongo, zinaleta 666.
Ndio. Ni sasa hiyo iko ndani sana hiyo. Kwa hivyo venye nilikuwa namaanisha ni kwamba ni kama Amebadilisha.
Amebadilisha.
Ndivyo nimesema alifanya upside down. Kama ni Biblia, badala ya kusoma kutoka pande hii inaanza wapi?
Nyuma.
Nyuma. Kwa hivyo kila kitu inakuwa umepotea. Sababu huwezi anza kusoma nini kitabu uanzie na Revelation, naye mambo yako katika Revelation yalikuwa yameanzia nini huku mwanzo, Genesis. Kwa hivyo utakuwa umepotea almost 90% ya focus ya Biblia. Hivyo ndivyo alifanya. Kwa hivyo haya masaa ndugu hapa anasema ni hivi, tukichukua hii moja eti ni saa 7 na saa 7 iko pande hii, si ni direct opposite. Ukichukua haya masaa itakuwa ni masaa ngapi? 6. Si ni kweli? Haya ni saa 1 inakuwa ni 7, masaa 6. Saa 2 inakuwa ni 8, masaa 6. Saa 3 itakuwa ni nini? Ni 9, masaa 6. Hii mambo ni gani? 666 namba ya mnyama. Na tukiendelea na 66, hii ni mambo ya nini? Ya kompyuta. Sinafunguliwa na sijui namba 6 ile nini? Sijui sana mambo ya kompyuta, sijui, lakini hata tukiangalia ile barcode ambayo iko kwa almost kila item, sijui kama hii iko nayo. Nani ako na kitabu ambao ama item iko na barcode? Sijui kama iko. Ah, good. Barcode ni hizi line za black ziko hapa. Sijui kama angalia ni hapa nyote. No manengere ugo. Wapatie tu waweze kuona. Hiyo barcode ikiwekwa tu kwa ile nini, sijui inaitwa nini, for example kama kwa supermarket kuna kakitu kanapitishwa, unasikia ni sensor. Sasa hiyo kitu inakuwa ini 6 ndio inakuwa ya nini? Ya kwanza. Kwa hivyo huyo mnyama ama yule ni huyo mfalme alijibadilisha hayo mambo yote. Kwa hivyo si unaona sasa mambo ikawa time imefanya nini? Imegeuzwa. Kwa hivyo tukienda kwa siku, pia siku imefanya nini?
Imegeuzwa.
Imegeuzwa. Tena juu ya hiyo akakuja akasema siku inaanza saa ngapi?
Saa 6.
Na saa 6 si ni hapa Toro? Si ndio? Inaanza hapa. Ati hapa ndipo siku inaanza. Na upande huu ni giza, ni darkness, na pande hii ingine ni darkness. Mpaka saa ngapi? Saa 12. Ati vinasa ndio tunasema ni saa 12 na ni 6. Sasa niambie, hii ni tunaweza tusema ni nini? Si ni giza tupu. Kwa hivyo wakati majira yaliharibiwa ama yalibadilishwa, watu walipoteza nini? Mwelekeo. Na mwelekeo ukikosekana, hata kama ni kwa gari ama nini, lazima itaanguka. Kwa hivyo mwanadamu akapoteza yale mambo ambayo yalikuwa ni ya kiasili. Sasa akaingizwa katika yale mambo ambayo yalibuniwa na mwanadamu. Na ndio kuna kitabu tunasoma, ni tusome hiyo nikiendelea. Ibuku rĩa Ayubu 38 verse 2. Ayubu 38 verse 2. Tusikie inasema nini?
Ayubu
38 mstari wa pili.
Mstari ya pili kasema, Ni nani huyu atiaye mashauri giza?
Ndio. Ni nani huyu atiaye mashauri giza?
Kwa maneno yasiyo ya maarifa?
Kwa maneno yasiyo ya maarifa.
Ya maarifa. Ni maarifa gani yako hapa? Kuna maarifa yote?
Hakuna maarifa.
Hakuna maarifa hapa. Hii ni ushetani. Hii ni ushetani. Kwa hivyo huyo ni giza anaweka katika Ulimwengu.
ulimwengu.
Kwa hivyo ni lazima tukue macho sana kwa hilo jambo. Nirudi kwa sheria. Kwa hivyo alipobadili sheria, sasa ikawa ile sheria na ni zile amri 10 za Muumba wetu, ikawa sasa hapo pia tumepoteza nini? Focus. Upande wa sheria. Sababu aliposema, tuseme amri ya kwanza ilikuwa usiwe na nini? Na weza ingine ila Yahweh. Ya pili usitengeneze nini?
Sanamu.
Sanamu. Akakuja na sanamu huyu nyingi sana. Ndio maana tunaona kwa makanisa mengi kuna nini? Kuna misalaba imewekwa huko, kuna picha sijui ni ya nani, ya nani, ya Yusufu, ya Mariamu, ya Jesus. Sasa mapicha ziko huko zime nini? Sanamu ziko huko zimefanya nini?
Zimejaa huko.
Zimejaa huko. Sasa akabadili hiyo. Ile ya tatu usilitaje jina la Muumba wetu bure. Sasa ndio ikafanya nini? Ikapasuliwa, ndio hii.
Ikakuwa ya pili.
Ndio sehemu moja ingie hapa, sehemu nyingine ingie katika amri Ya tatu.
ya tatu.
Pia ile ya nne ikawa sasa imefanya nini? Inakuja inakuwa ni ya ngapi? Ni ya tatu. Sasa ukora ukaingilia hapo. Kwa hivyo line ama mpango wa Muumba wetu ukabatilishwa ama ukaondolewa. Koguo rĩrĩa maathani macenjirio, nĩguo ndĩrenda kuga hĩndĩ ĩyo nĩyo thabatũ yekire atĩa? Yacenjirio. Na yacenjirio kulingana na history, kulingana na historia ilibadilishwa mwaka wa 320 ama 321 AD ndio ilibadilishwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Constantine wa Kirumi. Wakati huo kutoka wakati ambao sabato ilibadilishwa, watu wengi sana waliweza kuuawa. Wale ambao walikuwa waliendelea kushikilia siku ya sabato wakauawa wengi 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 wengi. Na hiyo jambo ndio tuisoma kitabu na nikaandika haya hizi namba hapa. Unaweza rejelea kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25. Ndio nirudi kwa hilo jambo.
25 kasema hivi.
Ndio.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Atĩ na nĩakaria ndeto cia gũcambia ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Na ahinyĩrĩrie arĩa matĩĩne na ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kwa hivyo wakati nilikuwa nikisema watu wengi waliuawa, ni wakati ambao sabato iliweza kubadilishwa. Kwa hivyo hapo maandiko inasema atadhoofisha ni kuhinyĩrĩria arĩa matĩĩne na ũrĩa wĩ kĩ?
Igũrũ.
Wĩ igũrũ mũno. Kwa hivyo wakati huo alipofanya hivyo, endelea.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria, Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Ndio. na nyakati mbili Na nusu wakati. Kwa hivyo tangu wakati huo sabato ilibadilishwa, kulikuwa na wakati mmoja na nyakati mbili na nusu ya nyakati.
wakati
Sasa wakati mmoja katika maandiko inasimamia nini? 1 year. Okay? Haya, nyakati mbili tu
miaka mbili.
Miaka mbili. Nusu ni half year.
ni nusu Yake.
Si ndio? Kwa hivyo ni 6 months.
Miezi 6.
Miezi 6. Mwaka mmoja unakuwa na siku ngapi?
360. 300.
Oe.
Ya maandiko.
Hapana, maandiko. Maandiko Mwaka moja ni siku 360. Sasa ene 360, 364, 665 sijui ama na nusu, hiyo ni mpango ya huyu atabadili majira na sheria.
Na sheria.
Hapo majira alibadili, ikawa sasa mwezi mmoja inakuwa ni siku 31, ingine iko na 30, ingine iko na 29, ingine iko na 28. Sasa ukipotelea focus hapa, basi uko kwa kichaka. Shetani ni mkali huyo. Haya, tuendelee. Huyu anaitwa hivi, si kijana, ni mzee. Haya, kwa hivyo mwaka mmoja ni siku ngapi? 360. Miaka miwili ni ngapi?
720.
Siku 720. Nusu mwaka ni siku ngapi?
180.
Kwa hivyo 360 plus 720 itakuwa ngapi?
1260.
Hapa, 360 plus 720 itakuwa 80 10 80.
1000.
Ni kweli? Haya, plus 180 itakuwa ngapi?
180.
0 6 2 hey, 1.
2 1
Siku 1260.
60.
Kwa hivyo huo ndio muda wa kwa wakati mmoja, nyakati mbili na Nusu wakati.
nusu wakati.
Haya, tusome kitabu cha Petro, ni wa pili, mstari wa 8. Hebu tusome hapo ndio tuweze kujua sasa hii wakati mmoja, nyakati mbili na nusu ya wakati, maandiko yanasema nini kuhusu hizi siku?
Petro wa pili
3 mstari wa 8.
3:8. Kasema, Lakini wapenzi, msilisahau neno hili,
Ndio. Ati mutikariganĩrwo nĩ ũhoro ũyũ, ati kwa Yahweh
kwamba kwa Yahweh siku moja ni kama miaka elfu.
Haya, siku moja ni kama miaka Sorry.
elfu.
Siku moja ni kama miaka Elfu.
elfu.
Kwa hivyo hii siku moja, nyakati moja ni miaka ngapi?
1000.
Hapa tuko hapa sasa. Ni miaka ngapi? 360.
60.
Haya, tukikuja hapa ni miaka ngapi?
7 na 20.
720. Tukija hapa
100
180 ndio ikaleta 1200 na 60.
60.
Kwa hivyo kwa muda huu wote wa miaka 1260 ikawa sasa wale ambao ni wateule tumesoma katika kile kitabu cha Danieli wamefanya nini? Wamedhoofishwa. Kwa hivyo sasa hakuna mambo ya Sabato, hakuna mambo ya nini, sababu ilikuwa ni hatia kubwa kufikiria juu ya nini? Juu ya Sabato. Hebu niambie jambo fulani ambalo ulikuwa umezoea kulifanya, uambiwe usifanye katika muda wa hii miaka yote.
Utasahau.
Utasahau. Na vile vizazi ambavyo vitakuja vitakuwa vikiuliza, sasa hii miaka yote hiyo kitu unatuambia ilikuwa unatuambia juu ya nini? Si ni kweli? Kwa hivyo wakati ambapo Sabato ilibadilishwa ni miaka mingi sana ambayo iliweza kuisha kabla hakujasikika mahubiri ama mtu ambaye alikuwa anaongea mambo ya Sabato. Kwa hivyo ikakaa ni kama ni kitu imeisha kabisa. Kwa hivyo wakati ilifanya ni ilifufuliwa ama ilikuwa revived, sasa ikawa ni kama watu wanaota wakisikia kuna kitu kama Sabato. Na ndio maana hata kwa wakati huu watu wengi hawajaelewa Sabato ni kusema nini, ama Sabato ni nini. Ndio maana watu wanaweka ile siku tu, anafikiria anasema hiyo ndio Sabato yetu. Na ni kweli hiyo ni yao, sababu simba wetu wamefanya nini? Ameweza kuiweka. Koguo ũhoro-inĩ wake wa Thabatũ andũ nĩ kũrigithio marigithirio kĩ njĩra, na ũhoro ũcio ũgĩkĩrwo nduma-inĩ Mĩaka ĩyo yothe tuona 1260. Kũgĩkorwo rĩu nĩ nduma theri atĩ gũtirĩ ũhoro ũrario wa thabatũ ona kana atĩa. Rĩu kwoguo thabatũ yarĩ kuo kuma o kĩambĩrĩria, na noguo tũthomire ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Turejere tena tafadhali. Nĩtũthomire ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 2 mweri wa 1 nginya 3. Genesis 1 verse, no, Genesis 2 verse 1 to 3.
Mwanzo ni 2 mstari wa kwanza hadi 3.
Ndio.
Basi mbingu na nchi zikamalizika.
Haya, igũrũ na thĩ gũkĩrĩka o kũrĩka,
na jeshi lake lote.
Na ũiyũru wakuo wothe.
Na siku ya saba
Naguo mũthenya wa mũgwanja
Yahweh alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Yahweh akĩrĩkia wĩra wothe ũrĩa arutaga,
akastarehe siku ya saba,
akahurũka mũthenya wa mũgwanja,
akaacha kazi yake yote aliyoifanya.
Agĩtigana na wĩra wake wothe ũrĩa arutaga wa ũũmbi.
Yahweh akaibariki siku ya saba,
Akĩrathima mũthenya ũcio wa mũgwanja, na akĩũrathima,
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo
nĩ gũkorwo atĩ mũthenya ũcio
Yahweh alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba
Yahweh ahurũkire, agĩtigana na mawĩra make mothe marĩa arutaga ma ũũmbi, Na agĩtiga kũruta wĩra ũcio wothe.
na kuifanya.
Kwoguo thabatũ ama sabato ilianza tangu mwanzo na itaendelea kuwa mpaka mwisho wa dunia, Mwisho wa dunia.
Wa dunia.
Sababu kuna kitabu tulisomewa kile cha Kutoka 31 mstari ulikuwa ni wa 12 Na 3 ndio na 17, 13 na 17.
Tatu. Kutoka 31 mstari yake 10 na tuanze 13.
13 na 17. Ndio.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia,
Ũguo nĩ Ithe witũ eraga Musa arie na ciana cia Isiraeli aciĩre atĩa?
Hakika mtashika sabato zangu,
Mũgũtũũra mũmenyeire mũthenya wakwa wa thabatũ,
na kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi
na ũtuĩkage rũũri gatagatĩ-inĩ ka niĩ na inyuĩ
katika vizazi vyenu vyote,
mahinda ũtũũro-inĩ wanyu wothe kana mahinda-inĩ manyu mothe marĩa mũgũtũũra,
ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Yahweh
na nĩgetha mũhote kũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Yahweh
nitawatakasaye nyinyi.
Ũrĩa ũmũrathimaga akamũtheria.
17.
17.
Ni ishara kati ya mimi
Nĩ rũũri rũrĩa rũgũtũũra gatagatĩ-inĩ ka inyuĩ na niĩ
na wana wa Israeli milele.
Na Aisiraeli tene nginya tene. Kwa hivyo tumeweza kusikia ya kwamba Sabato ni nini? Hilo ndilo swali ambalo nitajibu nikimalizia sababu ya muda. Tutaendelea zaidi na hilo somo Yahweh akipenda. Nikuguzia, nilikuwa tu naguzia kidogo ndio tuweze kujua kulingana na lile funzo ambalo lilikuwa hapo awali na ndugu juu aliongea juu ya Sabato na amri 10 za Muumba wetu, ndio tuweze kujua Sabato ilibadilishwa kwa njia gani. Hapo tumesikia. Kwa hivyo Sabato ni nini?
Ni ishara.
Sabato ni
ishara.
Hivyo. 1, 2, 3. Kwa hivyo cha kwanza, Sabato ni nini? Ni ish, ni H. Ishara. Kama vile tumesoma katika hicho kitabu cha Kutoka hiyo 31. Uguo Thabatũ twaigua nĩ rũũri. Ishara nĩ rũũri. Ũndũ wa kerĩ, Thabatũ nĩ kĩĩ? Nĩ twathoma ibuku rĩa Thama 20 mũhari wa 8. Ũguo twaigua nĩ kĩĩ?
Mũthenya wa kũhurũka.
Ĩni, na nĩ rĩathani. Nĩ rĩa
Rĩathani.
Kwa hivyo Sabato ni amri. La tatu, Sabato ni nini? Ni agano la milele. Lakini kuna kile kitabu ningetaka tusome. Kitabu cha Waibrania 4 mstari wa 9 na 10. Hapa ni kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11. Hapa ni Kutoka Dama 31 verses 12 nginya 17. Hapa kuna Hebrews 4 mstari wa, tuanzie mstari wa 8 hadi 10.
Mstari ya 8 inasema, maana kama Yoshua angewaliwa
Ni hapo.
Kama ya Yoshua angaliwapa raha.
Okay, tuseme hapo kidogo. Sasa maandiko yanaongea juu ya Joshua. Joshua yule ndugu ya nani? Kitabu cha nini? Cha nini? Ni Kutoka Joshua. Kwa hivyo hatuongei juu ya Yashua. Tunaongea juu ya Joshua. Kwa hivyo Joshua, tuendelee.
Angaliwapa raha.
Takoro Joshua nĩ aheanire kĩhurũko.
Asingalinena siku ingine
ndangĩaririe rĩngĩ ũhoro wa mũthenya ũngĩ thutha ũcio.
Basi imesalia raha ya Sabato,
basi imesalia raha ya Sabato Kwa watu wa Yahweh.
kwa watu wa Yahweh.
Kwa hivyo hii Sabato ni siku ya nini?
Ya raha.
Starehe. Na raha? Siku ya Ni siku ya raha.
raha.
Na ndio maana kuna kitabu pia ndugu alisoma cha Isaia, ilikuwa ni 50 na ngapi, ati ukipindua mguu wako na mkono wako na ufanye siku ya Sabato kuwa ni ya nini? Ni ya raha.
58.
58 Na 8 mstari wa 13.
58. 13.
Soma, rejelea. Ndio tuende tukimalizia. Ndio tuongezee katika hiki kitabu. Hapa tutaambia Isaia
58.
Isaia 58 mstari wa 13.
13.
Itaongea juu ya hilo.
13 nasema, kama ukigeuza mguu wako
56,
usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha, na siku takatifu ya Yahweh yenye heshima, ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezao, wala kusema maneno yako mwenyewe.
Ndio. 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 Ndio.
Ndipo utakapojifurahisha katika Yahweh, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, na kwa maana kinywa cha Yahweh kimenena hayo.
Ndio. Ndio, asanti. Kwa hivyo ndivyo tumesikia juu ya siku ya, yani ya Sabato. Sabato ni ishara, Sabato ni amri, Sabato ni siku ya nini?
Amri,
Ya starehe na lakini sasa tumesikia hii raha si eti uende ukatafute nini?
Na
Eti sasa ni siku ya kuenda kwa nini? Sijui kama ni wale wa coast waende kwa beach, wengine waende wakastarehe katika nini? Zile mugithi na zingine, sio hivyo. Ni raha na starehe katika mambo ya nani? Mambo ya Yahweh. Kwa hivyo hapo watu wasiweze kuchanganya. Andũ matigatukanie kĩrĩa ũhoro ũcio. Vile tunaona wengine wanatoka kwa nini? Kwa kanisa, eti wametoka Sabato. Akitoka tu juu ya mlango, duka ya kwanza ambayo imekaribiana na hiyo kanisa, anaingia ananunua sigara hapo, anaanza kuvuta. Wengine ile ambayo iko karibu sana na kanisa, anaingia anagonga mbili, alafu anaenda nyumbani ati anaenda lunch.
Hiyo sio raha ama starehe ambayo maandiko yanaongea juu yake hapa. Ni raha na starehe katika mambo ya Yahweh. Iwe ni siku ya furaha, lakini sio ya nini? Ya mambo ambayo ni mambo ya Ya kujifurahisha, mambo ya kukasirisha, mambo ambayo ya ubinafsi, mambo ambayo yatakunyima nini?
Kujifurahisha.
Yatakunyima raha na starehe katika Yahweh. Kwa hivyo kwa kifupi, tumeguzia vile Sabato iliweza kubadilishwa na mwenye alibadilisha hiyo siku ya Sabato tumemwona kwa maneno mafupi. Kwa hivyo huu ufalme wa nne ambao tulikuwa tunaongea juu yake, huu uko hapa, huo ndio tumesoma ya kwamba utaweza kuangamiza hii dunia ama huu ulimwengu. Sababu yale mambo yote ambayo tunaona yanachipuka katika huu ulimwengu yameletwa na huyo kiongozi. Sababu yeye ametokana na nguvu za kishetani. Tukiangalia maandiko mengi na mengi, lakini tusome hiyo Thesalonike. Tufunge na hicho kitabu. Athesalonike wa kerĩ igĩrĩ, turutie mũhari wa ĩmwe nginya wa ithatũ. Wathesalonike wa pili 2 mstari tuanzia kwanza mpaka mstari wa 4 ni 3. Hebu soma.
Mstari ya kwanza inasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Mwokozi Yahshua Mesia na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Masihi imekwisha kuwapo.
Haya, kwa ũguo maana njĩra nguhĩ maandĩko marauga atĩrĩ, maandiko yanasema hivi, ni onyo inatolewa. Paulo alikuwa anatoa onyo kwa Thesalonike sababu alikuwa anajua kuna wakati utafika, kuna wale ambao wataanza kuhubiri mambo ambayo sio ya kweli, mambo ambayo yatakuwa ni ya kushtusha, ya kuambia si watu, unajua Mesia amekuja, si atakuja na ashafanya hivi na vile, ndio watu waweze kuwa imani, kuzusha imani yao. Ndio hata kama ni belief, ni kuamini, kuwe sasa wamewekwa tashwishi ya imani yao. Ndio maana na Paulo alikuwa anasema wasifanye nini? Wasishtushwe na yoyote. Tuendelee.
Ya tatu ikasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Ya tatu inasema Kwa hivyo anatoa nini? Tahadhari. Mtu asikubali kudanganywa na yeyote akisema nini?
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Ndio. Ukengeufu. Okay, sawa sawa. Kwa hivyo tumesikia kwamba siku ya kuja kwa Masaya haitafika kabla mambo ya uongo, ama ndio unaitwa ukengeufu, ama kuongea kinyume cha aliye juu, kama vile tulisoma kitabu cha Danieli na tukaona sasa huo ukengeufu ulikuja kwa njia ya sheria na nini?
Majira.
Na majira na mambo mengine ambayo yamepinduliwa, ikawa sio yale haikuwa ni ya kiasili. Tuendelee.
Yule mpigamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kitu kiitwacho Yahweh ama
Kwa hivyo maandiko yanasema kuna yule ambaye atajitokeza ajifanye kuwa yeye ndiye yuko juu ya kila kitu na juu ya kila jambo, kila jambo. Kwa hivyo ni tahadhari ilikuwa inatolewa, na ni lazima maandiko yametuambia kwamba ni lazima ajulikane kabla Mesia afanye nini? Aje. Na ndio maana tukasoma kitabu cha, ilikuwa tumesoma Ayubu 14 mstari wa 17. Na pia tukasoma Mathayo 23 mstari wa ngapi? Wa 9. Kwa hivyo huo hayo mambo, hilo jambo ambalo Paulo aliongea Hapa likanini lilikuwa limetimika, sababu already huyo mwana upotevu amefanya nini? Amejulikana, si anajulikana? Kwa hivyo juu sasa amejulikana, tuko katika nyakati ambazo Yeshua ako karibu kufanya nini? Kuja.
Kuja.
Sababu tunamuona pia anajifanya yeye ni kama nani? Endelea na hiyo verse.
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu ya Yahweh,
Ndio. Haya, huyo aketi katika hekalo ya Yahweh akifanya nini?
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Yahweh.
Akijionyesha nafsi yake Na ndiye nani? Huyu ndiye huyo. Sababu huyu ndiye watu wa ulimwengu, viongozi, nani wote wanafanya nini? Wanamsujudi huyu.
Shuhudia.
Haya, tuendelee.
Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo kama pamoja nanyi
Ndio. Hivyo atadanganya wale ambao hawataki kweli ndio waweze kuokolewa.
Kuokolewa.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi yake, amekuja kuangamiza ulimwengu kwa uongo wake na kwa mambo yote ambayo yako kinyume na aliye juu, kuongea, kufanya na pia kuendeleza mambo ambayo hamfurahishi Muumba wetu na ambayo ni kinyume cha aliye juu. Kwa hivyo kwa kifupi tutatamatishia hapo, ndio tutaweza kuendelea kesho Yahweh akipenda. Kwa hivyo ningeomba tu tusimame tupate maombi ndio tuweze kufunga.